Habari mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yetu pendwa. Mimi ni Ima the Seeker wa MJTV. Fuatilia mfululizo wa video hizi ili uweze kujifunza na kujua jinsi ya kuedit videos kiprofessional zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mpenzi mtazamaji, karibu katika episodi hii ya 6, na leo tutazungumzia kuhusu fade in and fade out ndani ya VSDC. Fade in ni transparency effect ambayo unaweza kuiweka mwanzoni mwa video yako, na fade out ni transparency effect ambayo unaweza kuiweka mwishoni mwa video yako ili video yako iweze kuwa na smooth intro pamoja na smooth outro. So kwa hiyo tuta import video ili tuweze kudemonstrate hizi video effects ambazo ni fade in pamoja na fade out. Na mpenzi mtazamaji, hii ndio video ambayo tutaitumia kwa ajili ya demonstration. So ukitaka kuweka fade in, utakuja hapa kwenye editor, alafu utakuja utaselect video effects, alafu utakuja utachoose transparency, alafu utaselect fade in, then utapress okay. Na hapo moja kwa moja utakuwa umeweza kuweka fade in transparency. So hata tukiplay video yetu utaona kabisa video yetu imeweza kuwa na smooth intro. Na kama ukitaka kuweka fade out, pia utakuja hapo kwenye editor, alafu utachagua video effects, then utakuja tena kwenye transparency, alafu utachagua fade out, then utapress okay. Na hapo moja kwa moja utakuwa umeweza kuweka fade out. Na kama tukiplay video yetu, basi utaweza kuona kabisa kwamba imekuwa na smooth outro kama hivyo. So tukitaka kuangalia video yetu kwa ukaribu zaidi, utakuja tu hapo kwenye hiki kijicho hapa juu, tutakiselect. Hiyo ndo smooth intro, then hiyo ni smooth outro. Na mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka fade in pamoja na fade out ndani ya VSDC. Asante kwa kutazama episodi hii na nakukaribisha kwenye episodi inayofuata, episodi ya 7. Ciao.